Mfumo huu wa Wizara ya Kilimo wa kutoa vibali kielektroniki tumesaidiana nao, tumeshirikiana nao kwa malengo makuu matatu au manne. Kwanza, kama nilivyosema, kuongeza ufanisi, kama walivyosema wafanyabiashara, kupunguza muda wa kupata kibali. Lakini cha pili ni itasaidia serikali kuongeza kipato au mapato ya serikali, kwa sababu sasa kwa kutumia mfumo huo leo wanaweza wakacontrol mapato zaidi. Namba tatu, kupunguza wale ambao wanaweza kuwa wanatumia labda vibali feki katika labda kupeleka mazao nje ya kuingiza. Lakini namba nne, itasaidia upatikanaji wa taarifa. Nafikiri baada ya kuwa na mfumo huu, wizara inaweza sasa kuingia tu kwenye mfumo na kujua watu wangapi wamepewa vibali kwa ajili ya nini. Kwa nafikiri itasaidia sana serikali katika kuleta mapinduzi ya biashara katika kilimo.
Leo katika hoteli ya Serena tuko na wadau wasafirishaji na waagizaji wa mazao ya kilimo nchini, na tumekuja kuwafundisha kuhusu mfumo wa kielektroniki wa kutoa vibali ambao mwanzo kabisa tulikuwa tunafanya manual. Kwa kutumia mradi wa Trademark East Africa tumeweza kubadilisha hii mifumo ya kutoa vibali, mifumo ya kutoa tunaita phytosanitary certificate katika lugha ya kitaalamu, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni cheti cha usafi. Kwa hiyo mifumo yote hii tumebadilisha kutoka katika mifumo ya manual kuipeleka katika mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo lengo la semina hii ni kutoa mafunzo kwa wadau waweze kujua matumizi, namna kuomba vibali, namna kutoa ya kulipa malipo kwa njia ya kielektroniki.